Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa nyote katika meza kuu, wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nimetakiwa nizungumzie kuhusiana na umuhimu wa kodi katika Uislamu. Bila shaka kodi ni moja katika vyanzo vya mapato katika Uislamu. Na vyanzo vya mapato katika Uislamu vipo vingi. Miongoni mwa hivyo vikuu kabisa ni vile ambavyo vilokuja katika nguzo tano za Uislamu. Kama ambavyo tunavyojua, Uislamu una nguzo zake na sote tunafahamu hivyo. Nguzo ya kwanza ni shahada, ya pili ni sala, ya tatu ni zaka. Na zaka ni mhimili mkuu wa uchumi katika Uislamu. Na laiti kama watu watatoa zaka ipasavyo, basi bila shaka pengo kubwa la umasikini na pengo kubwa la huduma za watu wanazohitaji bila shaka litazibwa. Kwa hiyo zaka ni mhimili wa uchumi katika nchi ambao tunapaswa pia vile vile tuhimize na tusisitize watu watoe zaka kwa wale wenye uwezo. Lakini tukija katika nguzo ya nne ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini nguzo ya tano ni kuhiji, kwenda Maka kuhiji kwa mwenye uwezo, nayo ni kwa wale ambao wenye uwezo wa kufanya hivyo. Katika vyanzo vya mapato katika Uislamu, ukiachilia mbali zaka, kuna kitu kinaitwa al-khums, yani sehemu ya tano katika mali ambayo inayopatikana baada ya vita, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba ila akhir al-aya. Lakini pia kuna chanzo chingine cha mapato ambacho kinaitwa jizya, yani hii ni kodi ambayo inayotakiwa itolewe, ilikuwa ikitolewa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna kitu kinaitwa al-kharaj, yani ni pato baada ya mavuno, yani kuna pato maalum linatakiwa liingie katika hazina ya nchi, linaitwa al-kharaj. Lakini pia kuna kitu kinaitwa al-ushur, au sisi Waswahili tunaita ushuru, ambacho hichi ni kodi katika biashara. Hichi pia vile vile ni katika vyanzo vya mapato. Sasa chanzo chingine cha mapato ni hii ad-dhariba ambayo tunayoita ni kodi. Na hii kodi katika Uislamu wanawazuoni rahimahumullahu ta'ala wameieleza kiupana sana. Miongoni mwa wanawazuoni hao ni al-Imam al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Amesema al-Imam al-Ghazali katika kitabu chake Ghiyathul Umam, amezungumza kama ifuatavyo. Amesema kodi ni ma yuwadhifuhu al-imamu ala al-aghniya, ni yale mambo ambayo au ni kile kiwango ambacho kiongozi wa nchi anachokiweka maalum kwa wale wenye uwezo, bima yarahu kafian, kwa kiwango ambacho anachokiona hichi kinatosheleza katika kukidhi huduma mbalimbali za jamii. Inda khuluwi baiti almali min almal, pale ambapo kunapotokezea mapungufu katika hazina ya nchi, katika baiti almal, basi anaweza kiongozi wa nchi kuweka kiwango maalum ambacho wananchi wanaweza kuchangia katika pato la taifa.
Hayo ameyazungumza Al-Imam Al-Ghazali katika kitabu chake Shifaul Ghalil fi bayani shubahi wal makhil wa masalik at-ta'lil. Sasa tukija katika hukumu ya kodi katika Uislamu, ni ipi hukumu ya kodi katika Uislamu? Wanazuoni katika madhehebu zote nne za kifiqhi maarufu wamelizungumzia suala hili. Kama vile Mahanafi wamesema kwamba yajuzu fardhu dharaibi ala nnas, inafaa kuweka kodi kwa watu idha kanat hunaka haja tad'u ilayhi, ikiwa kuna haja ambayo inapelekea watu kufanya hivyo, basi inapaswa kufanya hivyo. Na kama ambavyo tunavyoona kwamba haja ipo, kwa sababu kuna huduma mbalimbali za kijamii zinahitaji mchango wetu katika nchi, ikiwemo mabarabara, miundombinu, ikiwemo mahospitali, madawa na kadhalika katika huduma za jamii. Hizi ni haja ambazo inampasa kiongozi kuweka kodi ili watu wapate kuchangia, na si kuchangia tu, bali ni kutasadaka, kutoa sadaka katika maeneo mbalimbali katika huduma za kijamii. Na hiyo ndio zile katika zile sadaqatun jaria ambazo tumehimizwa tuziweke tunapoondoka ili malipo yapate kuendelea. Lakini katika wanazuoni wa Kimaliki kama vile Imamu Al-Qurtubi amelizungumzia swala hili kwa kusema wattafaqa al-ulamau ala annahu idha nazalat bil muslimina haja, wamekubaliana maulama wote kwamba kunapotokezea haja kwa watu baada adai zaka, baada ya kusha kutoa zaka ile ya lazima, fa innahu yajibu sarfu almali ilaiha, hapo itawajibika mali kuzielekeza huko, watu wachangie baada ya kusha kutoa zaka. Kama kuna haja ya kuchangia basi watu wachangie. Lakini pia vile vile katika wanazuoni wa Kishafii kama al-Imam Ar-Ramli amelizungumzia suala hili kwa kusema min furudhi al-kifaya daf'u darari al-muslimin, katika fardhi kifaya, fardhi za kutoshelezana ni kuweza kuondosha madhara kwa Waislamu. Akatoa mifano kakiswati ari, kama vile kumvisha asiyekuwa na nguo. Hizi ni huduma za kijamii kama tunavyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, jana tumeona namna ambavyo ulivyotoa msaada ule wa mashuka mahospitalini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuzidishie zaidi utoaji, na sisi iwe ni mfano katika hili. Kwa hiyo wanazuoni haya wameyazungumzia kakiswati ari, kama vile kumvisha asiyekuwa na nguo, na mashuka ni katika sehemu ya mavazi. Lakini it'ami ja'in, kumlisha mwenye njaa. Lakini pia vile vile na mambo mengine katika huduma za kijamii, asokuwa na dawa, asokuwa na maji, asokuwa na huduma mbalimbali. Yote haya yanapaswa kwamba tuyasimamie na tutoe hii kodi ili yaweze kuendelea na kuendelea. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba hii tukitoa inakuwa ni sehemu ya sadakatun jaria, sadaka zenye kuendelea. Unapofariki, madamu umetoa chochote pale katika ujenzi wa hospitali, ujenzi wa barabara, basi kila anayepita kupata huduma ile, na wewe fungu lako linaendelea. Lakini pia wanazuoni wakaendelea kulizungumzia suala hili, kama vile wanazuoni wa Kihambali Ibn Taymiyyah analizungumzia suala hili, anasema kodi ni ma ya'khudhuhu sultanu min amwali al-aghniya, ni kile anachokichukua kinachochukuliwa na nchi katika mali za wenye uwezo, yuaddu ambacho kinaandaliwa min qabili aljihadi bilmal, ni katika kupigania dini na kuipigania nchi kwa mali. Kwa hiyo kodi ni kuipigania nchi kwa mali. Sasa kuna dalili gani ambayo inayoonesha kwamba jambo hili linafaa? Jambo la kutoa kodi ni jambo ambalo linafaa, si katika sehemu za unyang'anyi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Baqara aya ya 177, amesema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si wema peke yake kugeuza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, kwa maana kusali au kuelekea kokote kule, ikiwa ni Baitul Maqdis au Masjidil Haram, si katika Wema unaotosheleza. Walakinna albir, lakini wema hasa, man amana billahi wal yawmil akhir, ni yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu na akaamini siku ya mwisho, wal malaika, na akaamini malaika, wal kitabi wan nabiyyin, na akaamini kitabu Qur'ani na vitabu vilivyopita, wan nabiyyin, na akawaamini mitume, wa ata almala ala hubbihi. Hapa ndiyo mahalu shahid. Lakini pia akatoa mali pamoja na kuipenda kwake, pamoja na kwamba mali anaipenda na anapenda abaki nayo tu, lakini akaitoa zawil qurba, akawapa watu wa karibu, walyatama, na mayatima, walmasakin, na masikini, wabna sabil, na mtoto wa njia ambaye amekatikiwa na njia hawezi kufika kule anakotaka, wasailin, na akawapa wenye kuomba na wenye shida mbalimbali, wa fi riqabi, na akatoa mali katika kuwakombolea watumwa au waliofungwa, wa aqama as-salata wa ata az-zakah, na akasimamisha sala na akatoa zaka, walmufuna biahdihim idha ahadu, na wenye kutekeleza ahadi zao wanapoahidi, mpaka mwisho wa aya. Sasa kupitia aya hii wanawazuoni wakatueleza ya kwamba sio wajibu, kwa maana sio zaka tu peke yake ambayo inaweza kukidhi huduma zote za kijamii, bali kuna vyanzo vingine vya mapato ikiwemo kodi, ndivyo ambavyo vinavyoweza kukamilisha zile huduma na yale mahitaji yatakayobakia, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alipoulizwa kuhusiana na zaka akasema, inna fil mali la haqqan siwa zaka, hakika katika mali kuna haki ukiachilia zaka. Kwa hiyo tutoeni zaka, tutoeni sadaka, lakini pia tulipe kodi, ili kwanza tutekeleze amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa mali, atal mala ala hubbihi, lakini pia kutekeleza amri za viongozi wetu, tukijua kwamba kuwatii viongozi wetu ni sehemu ya ibada. Lakini wakati huo huo tujue kwamba katika kutoa kodi na kulipa kodi tunaweka sadaqatun jariya, tunawekeza katika maisha yetu ya duniani na akhera. Kuwekeza sio katika kujenga misikiti tu na madrasa na kuchimba visima, bali kuwekeza pia ni katika huduma hizi za kijamii. Tukilipa kodi tunawekeza duniani na akhera, na tuna malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe katika kulipa kodi na katika kuyaendea yote mambo ya kheri na kujiepusha na shari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.